Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo tutazame sharti za udhu tu. Na tunaposema sharti ni mambo ambayo yanajulisha ulazima. Kama nilivyosema katika darasa ya mwanzo, sharti ni alama ya kujua kwamba hichi kitu ni lazima. Ina maana haya mambo kama mtu atatia udhu halafu yakiwa hayamo, udhu wake utakuwa sio sahihi. Na katika sharti inatakiwa ufahamu kwamba sharti huwa zinaanza, yani lazima haya mambo kabla hujaingia kwenye udhu, haya mambo hakikisha yapo, yametimia. Ukiacha moja katika haya, udhu wako baadaye utakuwa sio sahihi. Sasa kuna mambo manne mpaka matano. Haya mambo ni sharti yawepo kabla ya mtu kuchukua udhu. Jambo la kwanza ni sharti linalohusiana na maji, kwamba yale maji lazima yawe maji mutlaq au tahur, kama tulivyoashiria huko nyuma katika vigawanyo vya maji, kwamba lazima yawe maji yanayofaa kutilia udhu, kwa maana yawe maji yale yaliyobakia katika nature yake. Yani akiwa maji mengine mfano ambayo hayafai, mfano maji ni najisi au maji ambayo ni tahir, ni safi tu, lakini hayafai katika mambo kama haya ya udhu, udhu wako utakuwa sio sahihi. Sharti ya pili pia inahusiana na maji, haya maji yawe maji ya halali, kwamba siwe maji yamechukuliwa kwa nguvu au maji yameibiwa. Mfano mtu anaweza kuchukua maji kwa kuiba, akachukua maji kwa nguvu, mfano haya mambo ya foleni katika hivi visima au katika nini, mtu anaweza akavuka foleni yake akaenda akamtoa, kwa sababu anaona mbele kuna mtoto, akampush yule mtoto akamwambia ondoka, mimi nataka kutia udhu. Maskini anaona kama ndo anafanya jambo la kheri, lakini ndo anazidi kuharibu udhu wake. Yani mtoto ana foleni yake, ana haki yake ya kupata maji, anafika anamfukuza, anambia pisha nyinyi watoto mna dhambi gani? Kuna lugha kama hizo zinatumika, watoto wanaondoshwa, alafu mtu anachukua nafasi ile ya mtoto anatia udhu, anatumia mabavu, yale maji ameyapata kwa njia hiyo. Na wengine wana hizi mita, mfano mita za serikali ama hivi, anatakiwa alipie bili fulani, anakorokocha pale kidogo, anarekebisha mambo, maji yanatoka na kuwa yale maji hayasomi, yani kwa namna fulani anajua yeye anavyofanya. Au umeme anaotumia kupandishia maji ya kisima, umefahamu, ule umeme ni wa wizi, yani kwa namna ametengeneza kwenye luku yake, kwenye mita yake ile, anajua namna ya kufanya kiasi ambacho kwamba inaonekana matumizi ni yapo chini, kumbe anatumia zaidi. Hila kama hizo ambazo zinapelekea mtu kupata yale maji kwa staili ambayo haikuwa, kwa njia ambayo haikuwa ni rasmi, anakuwa kama anaiba. Sasa unapoiba haya maji ukayatumia, hata kama atakuwa ni maji pure yanayofaa, lakini yameingia doa kwa sababu sio maji ya halali. Kwa hakikisheni pia katika hicho kipindi, ndio maana wanachuoni kuna sehemu wameelekeza mtu hata bora anunue, yani bora umeona yeye hakuna maji, basi bora utoe pesa mfukoni kanunue maji kwa ajili ya mambo kama haya. Japo wanapishana katika kauli kama hizi, lakini kwa nini? Kwa sababu mtu unawezaje kutumia ibada yako wewe uipate ibada kwa kupitia njia iliyokuwa ya haramu? Umefahamu? Kwa hiyo hili pia ulitazame. Naam, sharti ya tatu ni adamu wujudi almani, kwamba kusiwepo kiziwizi katika ile ngozi ambayo inatumika mtu kuosha katika mwili wako, yani maji yafike kwenye ngozi. Kwa mfano, kuna watu wanaweza kuwa wanavaa kanzu, halafu ile kanzu inaishia labda hapa, au shati pengine inafika hapa, haimali mkono wote nikiwa ufike mpaka hapa kutia udhu, yeye anatia udhu mpaka hapa tu, huku hafiki. Ina maana mtu huyu anakuwa hajatia udhu, kwa sababu ni sharti hakikishe kwamba kabla hajatia udhu hapa panaweza kufikika yani. Au wakati mwingine mtu anavaa lemba, anaenda kuoa, ile miswari anavishwa, inashuka mpaka hapa, anaziba paji lote la uso, anatia udhu hapa. Mtu kama huyo naye inakuwa ni mtihani, kwa sababu anakuwa anatia maji hayafiki sehemu, imezuiliwa. Au wakati mwingine haya mambo tunayopaka, mafuta tunayopaka mwingine ni mazito, yani anakuwa mazito kiasi ambapo ukitia maji yanateleza tu, hayafiki katika ngozi. Kwa mtu ahakikishe kabla ya kutia udhu kwamba mwili wake unafikika, umefahamu? Halafu sharti la nne ni alislam, kwamba mtu lazima ahakikishe Uislamu wake upo, kwa maana mtu akisharitadi ama akiwa sio Muislamu, hata akitia udhu ule udhu hawezi kufanyaje kukubalika. Na sharti la mwisho ni akili, kwamba mtu ili isihi udhu wake awe ni mtu mwenye akili timamu. Ina maana mtu akiwa amepoteza akili ama mwenda wazimu hawezi udhu wake kukubalika. Masharti matano tu.
Maji yawe yanayofaa, yasiwe maji ya haram, pasiwe na kiziwizi au Muislam na awe na akili. Haya mambo yakitimia, sasa mtu anaweza kwenda kutia udhu wake kwa kuangalia vitu vingine ambavyo sasa itakuwa ni nguzo za udhu ambazo zitatajwa. Lakini lazima ufahamu kwamba kuna sharti kabla ya nguzo, na sharti hizi maana yake ni lazima. Kama utakosa moja ya vitu hivi, udhu wako utakuwa ni batili, hauna athari yoyote. Ina maana unaweza kusali kwa udhu huo na sala yako ikawa si kitu, kwa sababu umetia udhu ambao haukubaliki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.